Baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wameyasema hayo wakati wakizungumza katika mkutano wa kamati hiyo wakati wakijadili kanuni za maadili ya vyama vya siasa katika uchaguzi mkuu ujao na kuvifanyia marekebisho baadhi ya vipengele vilivyomo ndani ya maadili hayo. Wajumbe hao wameiomba Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kuwapa ushirikiano ili waweze kutekeleza majukumu yao vizuri na kwa ufanisi zaidi.
Chama kitakachojitangazia matokeo ya uchaguzi basi kizuiliwe, chama au mgombea azuiliwe kushiriki uchaguzi unaofuatia. Labda
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, Jaji Mkuu Mstaafu Hamid Mahmud amewahakikishia wajumbe wa kamati hiyo kuwa tume itaendelea kusimamia maadili na kuhakikisha uchaguzi mkuu unafanyika katika hali ya huru na uwazi katika ngazi zote.
Tukae kwa pamoja ili kitachotoka kitakuwa sio kamati tu imeamua, lakini wadau wote tumeamua kwa pamoja na tunaahidi kwamba tutatenda haki.
Mwenyekiti wa kamati ya maadili ambaye pia ni mjumbe wa Tume ya Uchaguzi, Jaji Hamis Ramadhan Abdallah amesema lengo la kuunda kamati hiyo ni kuona uchaguzi mkuu unafanyika kwa kufuata miongozo ya maadili.
Zoezi hili la leo la kupitia hii rasimu na kutoa maoni ya rasimu, basi kamati itakwenda kuyaweka pamoja maoni yote ambayo yamejadiliwa, na tukishakumaliza hatua hiyo, basi itapelekwa kwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ili kuiweka sawa. Baadaye itarudishwa kwetu kwa ajili ya kuja kuisaini.
Nikiripoti ni Bahatu Ahmad.